Clatous Chota Chama mwenye umri wa miaka 33, one of the best player msimu huu ameingia Young Africans baada ya kucheza kwa muda mrefu na mafanikio ndani ya Msimbazi kuanzia michuano ya ndani hadi ya CAF. Kwa sasa Chama ameingia Jangwani wakati ambao tayari kuna wachezaji wengine waliojijengea ufalme wao, na Miguel Gamondi alikuwa tayari na kikosi chake cha kwanza kuwa kikianza, japo alikuwa anapata nafasi ya kucheza. Kwa sasa amekuja Sead Ramovic kama mkuu wa benchi la ufundi. Ndio wakati huu ambapo timu inaelekea kwenye michuano ya CAF Champions League. Hizi ndizo nyakati ambazo uwanja wa mazoezi unakuwa na vitu vingi sana, kwa sababu kila mchezaji anaonyesha juhudi zaidi ili kumshawishi au kushawishi ujio wa mwalimu mpya ndani ya kikosi kwa dakika nyingi za kucheza, kwa sababu wapo ambao watapata au kupoteza dakika nyingi zaidi ya hapo awali. Chama miguu yake hahitaji hata maelezo mengi sana kwa kutazama yale ambayo tayari ameshafanya Msimbazi, hasa kwenye michuano ya kimataifa, huku kwa Young Africans katika mechi za awali pia alizalisha mabao mengi tu mazuri, mabao mawili ya kufunga na pasi za mabao zaidi ya matatu, na wakati huo Young Africans inaelekea kwenye group stage, watu wanasubiri kuona miguu yake itainua kitu gani au itatoa mafanikio mazuri kiasi gani. Simply pale Young Africans, nafikiri Clatous Chota Chama ndiye mchezaji mwenye uzoefu mkubwa wa michuano ya vilabu vya CAF kuliko mchezaji yeyote kucheza mechi nyingi sana na hatua kubwa mara nyingi, wakati huo akiwa na mabao 20 katika mechi 33, nyuma ya Mohamed Aboutrika, Emad Matebe, Flavio na Tresor Mputu ambao wote tayari wamestaafu soka la ushindani. Bwana, hii ni Bahigeze TV, kama huja subscribe, usisahau kusubscribe, like, vile vile na comment.